Yes, ebana, ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa inaendelea leo katika mwendelezo. Mchezo ulikuwepo ni Ihefu Sports Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Young Africans kukubali kipigo cha mabao 2-1, kipigo cha kwanza mara baada ya michezo 49 na huu ukiwa ni mchezo wa 50 kwa upande wa Young Africans Sports Club. Kama unakumbuka, hivi karibuni Young Africans walianzisha utaratibu kuanzia mechi ya 40 walianza kupiga makofi kila dakika ya 40 ya mchezo inapofika, ikaja 41 na ilifika mechi ya 48 wakanunuliwa keki kabisa na ikaandaliwa sherehe kwa ajili ya kucelebrate hiyo unbeaten, lakini Ihefu Sports Club wameweza kuondoka na rekodi hiyo ya Young Africans, na sasa rekodi kama inakwenda kuanza upya hivi baada ya msimu uliopita kumaliza unbeaten na kuchukua ubingwa. Msimu huu pia wakaenda na hiyo run mpaka kufika michezo hiyo 50, lakini mchezo wa 50 rekodi hiyo imeweza kutamatika. Na hii ni mapema tu leo ukurasa wa BBC Swahili uliweza kuposti rekodi hiyo ya Young Africans kufikisha michezo 49 bila kupoteza, lakini Ali Kamwe pia ka screenshot kwamba page kubwa ya shirika kubwa la habari duniani imeweza kuwaposti na kuendeleza rekodi yao, lakini walitarajia pengine wangeendeleza rekodi hiyo kwa mchezo wa 50, lakini bahati haikuwa upande wa kwao, kwani Ihefu wameweza kuondoka na rekodi hiyo. So far kwa upande mmoja ama nyingine, rekodi hii kuvunjwa ina vitu viwili ndani yake. Moja, ina motivation kwa wachezaji wa Young Africans ambao wengi wao wamecheza michezo hiyo 50 bila kupoteza katika NBC Premier League, na hiyo inaenda kuwapatia motivation, negative motivation kwamba kumbe tunafungika. Kwa hiyo next time inatakiwa tufanye kazi kwa juhudi ili tusiweze kufungwa tena kama jinsi ambavyo imetokea mbele ya Ihefu Sports Club. Lakini otherwise kama isipo watengenezea negative motivation inaweza kuwavunja moyo na ukashangaa matokeo yanaendelea kudorora hivyo kama hawatajengwa vizuri kisaikolojia na benchi la ufundi na wataalam pamoja na viongozi wengine ambao wanaizunguka timu. Kwa hiyo all in all wa Young Africans wanaweza wakaichukulia very positive, na nafikiri imekuja pengine unaweza kusema wakati ambao hakuna pressure sana, kwa sababu msimamo hauna pressure kidesign hiyo, kwa sababu pengine wangewacha Simba alama 7 kama wangekamilisha viporo vyao vyote, lakini sasa hivi pamoja na kupoteza mchezo huo bado watawaacha Simba alama 4 kama watakamilisha viporo vyao vyote. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo msimamo bado hauna pressure sana kwa upande wa Young Africans kwa sababu bado mechi nyingi ambazo ziko mbioni wao kuendelea kuzicheza. Kwa hiyo ndo nachosema hapa, viongozi waweze kuwajenga timu, kujenga mental psychology na vitu vingine kama hivyo. Niachie wewe comment hapo chini, unahisi kupigwa kwa Young Africans leo na Ihefu Sports Club kumepelekewa na nini?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,